Jamani, aka jamani wewe. Dada.
Vipi?
Safi mzima.
Mzima sio. Nimewamisi balaa.
Umetumisi wapi? Umetumisi umeondoka siku zote. Mbunge.
Huyo ngoja nje.
Vipi?
Hii, dada. Sema ndege ilipata ajali au nanili, yani umekuja tu umeamua kuja.
Nimeamua kuja niwaone jamani.
Kausha kwanza.
Toka nena na bibi yako bwana.
Niambie.
Shikamoo mbunge. Niete.
Niambie.
Dada mkuku bonge.
Sema sasa umekupa mkuu. Ushindi.
Sema sasa baba na upendeleo. Angaa sasa mapigo hapa huku.
Ha?
Angepiga mimi sasa kijunga changu niache. Amzee angeongea kinoma.
Babu, hizi pigo za chuo babu, hizi pigo za mbele Ulaya ndo wanavaa hivi babu. Wewe mshamba mshamba umeshachekechea vidudu. Unaweza kuvaa nguo kama hizi?
Kwa hiyo sio ndo navaa nguo kama hivi.
Waliosoma babu, wale waliopiga piga vitabu yani hapo ukimwangalia hapo sasa akipata na miwani. Waliosoma wote wanavaga miwani. Ukiona mtu avai miwani hapo anajiita kasoma. Wewe hajasoma babu.
Kwa hiyo dada hajasoma.
Kasoma sasa ndio anavaa miwani, wewe unaonaje? Yaani
Sasa sana sana kitu cha kitu cha familia.
kiti bobo keke mvulini.
Mimi nakaa chini, sisi ndio ile jangwani.
Haya, niambieni ndugu zangu, vipi?
Mbona hii kinyumba chetu hapo hapo nyuma kuna kanyumba kingine hapo cha manane mmaliziki sijui manane. Sasa kwa kule yaani kuna bonge la bonde. Yaani nyumba kila siku zinaanguka huko ndani. Hapo mzee ndo kaja kupeleka huko.
Sasa achana na hiyo.
Choo hamna huko.
Choo hapa choo. Sasa bora mimi simuuni na jamii ile kwa sababu sasa hivi moja kichapali na maliza mizigo yangu ndio ujanja sasa huyo hapa ni ndio shida tu. Bora mimi hapa na jamii pasopa.
Dada, leo ndo maajabu. Huyu jamaa leo ndo kanionea huruma. Ndio kaongea point ila huyu ndo anayeniponzaga. Sema dada, ulizi kwa kitu kimoja. Uliza nini sasa wewe?
Nini? Nini?
Dada wetu unamshauri msaja wewe mwanamke chali vile dada, sisi tunaanza kuteseka dada kweli. Mwanamke yule mimi sitaweza nikamtongoza akanikubali nikatoka kwanza yule sio mwanamke yule danga yule.
Yaani unajua mimi nimefika. Nilipomuuliza baba kutumia akaniambia yaani mimi nimekuwa ni wajeuri, amusikia muelewi. Maana mimi mwenyewe nilipomwona mwanamke mpaka nikashangaa.
Sema mimi sheria za fani kupa na ziweza. Shida wewe ni kila nikikwambia baba tukimaliza kula tuoshe vyombo eti hamna usioshe saa hizi. Anaweka.
Sio sasa hivi, sio sasa hivi, yani itakuwa vyombo vya kiume wewe hapa baadaye tunaona sasa kazi za kishoga, sasa ndio shoga, nini si nini ndio za kishoga cha kuosha vyombo.
Sio. Ananiponza huyu.
Vyombo vitu gani aoshe?
Sasa mimi sikiliza. Sawa. Sasa ndo dada yenu mkubwa.
Sio dada yetu. Wewe ni dokta, mbunge, naibu spika, sijui rais, presidenti ndo nini?
Mbunge pika au jamhuri huko. Ukiongea tukane.
Hebu acheni hizo kwanza, sikilizeni basi kitu cha msingi, sawa? Yaani mimi mwenyewe nilivyosikia tu kwanza mko huko, yaani nimeshangaa. Na haya mazingira mimi sijakubali kabisa nyinyi ndugu zangu mniishi.
Si safi, tunasugua mguu.
Sasa watu wanakuja na honi zake usiku, wanakuja na wanakula matikiti yao humo ndani, wanavuta ile madude yao yale madude yao wale wanayavuta kinoma humo ndani, mimi sikai hata kwa hali.
Hii afu sijaonyesha mashamba yangu eh. Nimelima huko nyuma dada.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Sawa. Hayo mashamba yote. Mimi ninachoambia ni kitu kimoja. Sawa. Mimi nimerudi naenda kuongea na baba. Yaani kutoka tu mimi naenda kuongea na baba. Nikishaongea naye naenda kuongea naye na nitakuja kuwafuata mrudi nyumbani. Ila unajua kwanza mzee kwangu azungushi. Kwa hiyo nyinyi lazima mtarudi nyumbani. Ila naombeni mbadilike hasa wewe. Wewe ndio unaonekana unajifanya msichana safi.
Ndio ananiponza huyu wewe. Na nitakupiga sasa hivi.
Hamna basi.
Sawa. Yaani naomba ubadilike hayo mambo yako hayo sijui matikiti sijui manini sitaki kusikia. Tena na zawadi zenu nimewaletea nyinyi.
Na usitaki mimi sikia si lapa lapa boy, si lapa nini? Si nini lapa. Sitaki.
Sawa.
Jamaa.
Ah, Mbonge. Mbona umekasirika nini?
Baba, mimi nataka uniambie kwa nini unafukuza wadogo zangu.
Hilo ndio linakufanya ukasirike?
Unaona dogo hili?
Wale si wapuuzi. Nimewapeleka jangwani wakapumzike huko. Halafu la pili hawataki kumheshimu mama yao.
Tena baba hapo. Baba nimekumbuka. Baba, mimi nilivyokushauri ukaoa, nilikuwa nategemea utaenda kuoa mume mtu mzima ambaye anaendana na wewe mwenyewe. Lakini baba anakuja kutuletea kabinti yako kadogo. Huyo msichana sana fanana tu umri na mimi.
Yaani mimi na mipesa yangu yote. Ni huyu mama kubwa.
Kwa hiyo baba, pesa zako ndo zinakudanganya.
Unachagua mwanamke ambaye anakidhi mahitaji yako.
Kwa hiyo ndio sababu ikakufanya kufukuza wadogo zangu. Sasa baba, mimi ninachotaka wadogo zangu warudi hapa nyumbani na kesho naenda kuwafuata.
Sasa wataka kwenye chumba gani tena?
Yule mpuuzi alikuwa ananisumbua sumbua sikamu.
Sawa. Sawa.
Alafu baba, tena nilivyokuwa nasikia Jangwani, nikajua hiyo nyumba kidogo ina muonekano. Lakini baba, ni kule Jangwani maji shida, choo ndo usiseme. Hivi kweli baba, kuwachukua watoto kwenda kuwatupa kule?
Wenyewe si wanajifanya wanajua sana. Hivyo kakae kule, maanake kama hawataki kuheshimu, hamuheshimu mama yao, unafanyaje? Mimi naweza kukaa na wapuuzi kama wale?
Ila hii tabia mimi sikuipenda kabisa. Kwa sababu gani baba? Watu watakuwa wanajua wewe unanipendelea mimi. Ukizingatia wale wadogo zangu, mimi na wao mama yetu ni tofauti. Lakini baba, japokuwa mama yetu sio mmoja, mimi nawapenda sana wale wadogo zangu. Yaani nawapenda sana ndugu zangu baba.
Hata wenyewe wanakupenda, wanakutaja taja kila siku, lakini ni wapuuzi.
Basi naomba tuishi kwa amani.
Sawa.
Yaani mimi sitaki tena hii hali ijitokeze tena.
Nikusikia Mungu.
Sawa, mimi ngoja nikajiandae kesho naenda kwa.
Mbonge.
Nani?
Ah, oho. Shikamoo.
Na baba vipi?
Mbunge wa mzee Madiba, Kazi Moto Madiba, jina kubwa. Wewe ndo waziri, sijui mbunge, naibu spika, dokta, sijui moyo. Sasa mimi nawaza moyo hivi, moyo ndo nini?
Kwa hiyo ndio uje kusalimia hapo.
Ah, sister, mimi bwana shikamoo na yeye.
Na sasa sikieni, mimi sina mambo mengi. Naombeni mjiandae tuondoke nyumbani.
Ah, sister.
Sasa habari sio utani kwanza.
Sikia bwana. Sawa.
Kuna siku nimewahi kuwatania nyinyi.
Nashangaa leo sijui utani umeanza lini.
Ndio nimekuja serious sasa. Nishaongea na baba kila kitu kiko sawa. Nendeni nyumbani.
Kwa sasa mimi majani yangu sasa vipi sasa majani yangu yani?
Majani gani nataka kuyafuata?
Sasa majani sema tembewe.
Matikiti yake hayo, matikiti yake. Ikitoka zao wanaotaka kulima matikiti alafu hilo linalofuata.
Nimesema tuondoke nyumbani.
Hizo ni wangu akija hapa ndio kusikia hapa.
Peleka.
Baridi sasa mbunge.
Hii mimi ananiponza huyu na hizi bangi zake huyu.
Atanyooka tu usijali.
Usiniangaliaje hivyo sasa.
Sasa mtoto kiume. Dada, tampiga.
Ah.
Nini? Mzunga.
Haya bwana.
Unaangusha uchafu wako hapo.
Wanakuja chukua wauni wangu hapa walikuwa jalamba.
Mama yenu atakachowaambieni, yani mfanye jinsi anavyotaka kama atakavyosema mimi. Yupo
Anampenda sana mama yangu yani da. Yaani jina lake lipo kwenye mishipa yangu ya damu, yani kile kitembea moyo kudunda ndani na muwazawaza tu yeye.
anampenda eh?
Mama, I love you bana mama.
Mbunge, unasikia wanavyosema, wanavyozungumza hao? Yaani mama yake aseme I love you, yaani ina maana na mimi nasema I love you. Hao watoto wananiambia mimi vitu vya namna hii.
Hajasema kwa ubaya lakini baba.
Sasa jamani sitampenda mamangu.
Sasa mimi wacha niondoke
Kwa mzee unaondokaje sasa?
kwa miguu
Vipi kuhusu swala la kula?
Jangwani.
Hebu kafanyeni usafi kwenye chumba chenu hapo nakuja.
Huyo mbunge
Daktari hauna buku hapo.
Buku ya nini? Chakula kipo mtakula. Sitaki mambo ya kuombaomba hela.
hapo hapo, acha kuombaomba hela. Mzee kapita hapa jamuomba hela jua kuchanganya wewe sister kusikie. Kaa hapo mtoto kiume. Mkuja leo unatamba.
Ali, utamuumiza mwenzako.
Bali kabisa.
Wewe kampige mama yake huko ndani kalala, leo kusindisha njaa kwa hivyo unampiga.
Ehe, waja Lijo. Jolijo.
Vipi bwana?
Kuhusu nini?
Yaani mbona nani kama unanilipia kodi vile?
Hivi kule chooni ulikwenda bila maji ukakojoa ile mikojo yako na kuacha ile mikojo, wanataka na kufanyia usafi? Na ikiwa leo ni zamu yako wewe.
Usafi kitu gani wewe? Kwa hiyo unataka ukalie chakula kule au vipi? Mbona?
Hivi unatufanya sasa tupate utai kwa sababu yako wewe?
Naomba nikuulize kitu. Wewe unanitaka au nini? Leo nakupa nafasi. Hebu jaribu kufafanua. Labda unanitaka unaweza ukaniambia nikakukubalia wewe jua.
Yaani mimi nikukubalie wewe? Mimi na wewe ambaye mkojo wako unatoka huku ndani umeshindwa kuhifadhi, ukaenda kuuacha hadharani. Leo mimi nikukubalie wewe?
Ah, mimi nataka nini tu mtu?
Niteke nini kwako wewe kikojozi, wewe kojoa ovyo chooni?
Jamani. Madam the size.
Nzuri.
Kuna nini hapa? Mbona makelele?
Kuna nini wewe unataka nini?
Kaka, sijakuuliza wewe.
Yaani huyu kijana, huyu ndio yule Jonijo nilikuwa nikikwambia, anayesumbua ndani kuhusu usafi. Leo ni zamu yake. Alichokifanya kwa chooni, Mungu mwenyewe anajua. Ametoka hapa bila maji, ameenda kukojoa kule, ameacha mamikojo yamezagazaga, mikojo yote ni mekundu. Namwambia anajibu jeuri.
Ya, huyu ndo Jonijo ambaye huwa unamsikia sikia ukipita huko mtaani.
Hivi kaka, ngoja nikuulize kwanza swali. Hivi unapotoka unaenda chooni, unajisaidia, unaacha haja zako hapo, alafu humu ndani unaishi na wanawake. Huoni kama unasababisha watu wapate UTI?
Hilo utajua wewe. Unaniambia kama nani? Mbona nashindwa kukuelewa? Au ndo umesikia sikia nini? Mtu unayemsikia sikia ndo leo unamuona. Haya, sema shida yako. Wanawake wajinga wajinga type hii. Huwa situmii.
Hivi leo ndo zamu yake ya usafi?
Ndio.
Kaka, naomba uende ukadeki chooni.
Damu kitu gani? Hapo wewe mbona nakuona kama unaniletea shobo manzi? Au umeshazimika na flag? Umenisikia sikia nini mtaani?
Jonijo, maneno yako hayo. Huyu ndio Jonijo nilikuwa nikikueleza taarifa zake.
Jonijo ambaye unamsikiaga sikiaga leo umemuona. Nachana sana alafu ndo kama laana niliyopewa. Mtaani huko wasichana wenzao wanazungumzia sana.
Kaka, mimi ni mjinga mjinga.
Kakako nani? Mshamba sana.
Mimi naita shobo.
Ona ujioni?
Safi. Sasa habari zako utazipata muda si mrefu.
Habari gani? Na wewe hivi unaweza ukajifananisha na pisi zinazoingia humu ndani, labda yani kimuonekano, kwa sura, hata kwa kuongea pia. Unaweza?
Hey. Kwa taarifa yako, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sijaona piskali yote naingia humu ndani. Nimeona customer tombo ndio zinaingia humu ndani. Sasa kwa taarifa yako, umeugusa moyo wa mzee Kazi Moto Madiba. Kama unamsikiaga Vivian, yule mbunge mtarajiwa, yule daktari mkubwa bingwa, huyu anayekuja ndiyo yule. Sasa leo umelivaa
Alafu sikia nikwambie, kwani ujana wako ulikula na nani? Uzee wako unataka uje kula na mimi?
hivi. Wewe mnuka mikojo kama wewe, mimi nikupeleke wapi? Hapo ulipo kwapa zako bado zinanuka maziwa ya mama yako. Nikupeleke wapi wewe?
Sasa kama ananuka mikojo unanifuatilia nini? Niache.
Na kufuatilia kwa sababu hujaujua usafi. Jisafishe, jitakase vizuri, ondoa harufu za mikojo na kwapa zinazonuka maziwa ya mama yako.
Unakujaga hadi kuninusa.
Wewe utakuwa unanitaka wewe.
Chefu,